Wanachama wa muungano wa Community Land Action Now uliojumuisha jamii za ufugaji haswa zinazoishi misituni wametaka serikali ikome mara moja kufurusha jamii za Ogiek zinazoishi katika msitu Mau. Aidha, wamemtaka mwanasheria mkuu wa serikali kuingilia kati ili kuzuia jamii hiyo kufurushwa kwa ardhi ya mababu zao na kulinda haki zao za kibinadamu. Katika warsha hiyo inayoendelea hapa jijini Nairobi, kundi hilo limeeleza kuwa jamii ya Ogiek haihusiki katika uharibifu wa msitu Mau na haina nia ya kuzidisha mipaka iliyopo, bali wanataka fidia takriban milioni 157.85 madhila wanayopitia. Vilevile, jamii hiyo ya Ogiek imezitaka idara husika kuwatambua kama jamii na kutoa ripoti kamili juu ya utekelezwaji wa mikakati ya serikali katika eneo hilo la msitu Mau. Hebu tusikize kwa kiduchu yanayojiri.
Kuona serikali ambaye ndiyo macho ya wananchi wa Kenya ama wana Kenya ama ndiye mlinzi wetu, ndiye baba na ndiye mama, anakuja kufurusha jamii ya Ogiek. Badala kwanza achunguze ya kwamba hao watu walikuwa wanaishi wapi ama wakitolewa hapa wataenda wapi. Hakika wamama wameteseka. Tuna wamama wajawazito wanaenda mpaka wanajifungua kwa kichaka. Mama mjamzito amejifungua na ananyeshewa pamoja na mtoto wake. Wamama wazee wameumia na hili hali kulikuwa na mvua. Sasa tunalia sana, na sisi wamama wa Ogiek hatukuwa siku itafika tufurushwe, na hatukuwa tunaharibu msitu. Tulikuwa tunaenda kuchuna kuni, tunachuna yenye imeanguka chini, tunaenda tunasaidia wanaume wetu kubeba asali na bondo ya asali. Tukipewa nyama na wazee tunawasaidia kubeba. Hatukuwa tunajua ukataji wa miti, lakini imekuwa maajabu sana. Wamama tumelia machozi, tumelia hata sasa nikiongea nasikia kulia. Hmm? Na ninauliza rais wetu Ruto, mbona anatufanyia kinyama? Mbona asijali wamama wa Ogiek? Kwa sababu tumeishi pale tangu mababu zetu wakati wa wakoloni. Nakumbuka hata Rais hayati Moi wakati alisema watu wote watoke forest, hakika Ogiek alibaki pale. Kwa sasa sisi tulikuwa tunajulikana, sisi ni rafiki ya msitu. Ogiek hawezi akaishi bila msitu na msitu haiwezi ikamudu kuishi bila Ogiek. Lakini tuliletewa mama ambao ndio ni pawaso, wanakata miti kama wanaume. Saa hii
Na mpenzi mtazamaji, tunatumai idara husika itasikiza kilio chao na kutekeleza kikamilifu matakwa yao ambayo wameyatoa leo hapo jijini Nairobi.